Naona tukomee hapa. Kesho mapema tutaendelea na zoezi hili. Asanteni.
Bwana mwenyekiti, naomba turudi nyumbani. Kesho tuendelee na zoezi hili, maana tumechoka sana. Na pia wana kijiji wenzangu, ningewaomba msitembee mmoja mmoja, maana mzimu uko maeneo haya. Tafadhalini.
Vile amesema mwenzenu yupo sahihi. Tuondokeni.
Sawa mwenyekiti.
Mimi naona suluhisho la ule mzimu ni maombi tu.
Hapo ni kweli, lakini angalia unavyoangamiza watu, sembuse maombi.
Kwa hiyo unataka wanakijiji wafanyeje?
Hapo ni kama alivyosema mwanakijiji, kwenda kwa mtaalamu, hapo ndo suluhisho.
Acha nikwambie, huwezi zima moto kupitia moto. Mtaalam ni sawasawa na mchawi, njia ni moja.
Ipi hiyo?
Mungu ndio kila kitu.
Basi sawa, kama hilo ndiyo suluhisho.
Oya Kidi, mimi nimechoka bwana. Sio kila siku mtu unakaa ndani, hautoki nje sababu ya mzimu. Hapana, mimi lazima nipigwe na jua nje.
Okay, sawa. Wewe nenda, mimi nipo.
Sasa nje bwana watu hawatoki. Mbona mjomba ameenda? Acha nipigwe na jua bwana. Wewe si upo?
Mimi nipo ndani.
Wakili, Wanakijiji mwanangu, wanakijiji na mwenyekiti.
Oi.
Oya sikia, mimi naingia ndani. Wakija dili nao.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu.
Mas.
Karibuni.
Vipi mwenzetu? Kwani hamjui kuwa tuko harakati za kutafuta mhusika?
Maajabu, yaani wenzako tunakarangwa na jua, wewe upo ndani tu. Sasa maana yake nini?
Hapana. Nipo na mgonjwa ndani. Naona bado sijahudhuria.
Na huyu mzee kijana mwenzangu yuko wapi? Pia naye yuko na mgonjwa?
Hapana. Yeye yupo shamba. Ameenda kuchuna madawa.
Basi tuondokeni. Na kesho tunapata kwenye mkutano, na msipofika basi hiyo itakuwa kesi nyingine.
Vipi na nyinyi, mbona mko hivi?